Dozen Selection.
Diaje ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection. Mimi ni Vance tu na leo ni siku nyingine tena. We have big fan yani wa DS. Actually mimi mwenyewe ni big fan sana wa The Mafik lakini pia Rhino, au sio? Leo nataka nikusogezee issue kama tano hivi muhimu sana kufahamu kuhusiana na Rhino. Kuna clip ambayo ilikuwa imetembea kwenye mitandao ya kijamii, mchizi kama amepaka kucha rangi na nini, zikazuazua zile comments mbili tatu kwamba bana jamani, inawezekana ndo zile tena na nini, vitu kama hizo. Sasa leo nataka atujibie maswali yangu matano muhimu na tuangalie kuna kitu gani ambacho amekuja nacho this year 2020 baada ya corona na nini, ilikuwa tough season, lakini sasa hii tupo sawa. Mr. Rhino, what's poppin bro?
Oh yeah. Ah, cool, alhamdulillah.
Sure.
Alhamdulillah.
Jana niliona ulitembelea kwenye kaburi la rafiki yetu na kuna kitu ulifanya pale, kama ilikuwa ni kulijengea lile,
Ya tulikuwa najaribu kuliwekea mazingira sawa kwa sababu hatukuweza kupata bahati. Unajua sisi Waislamu tuna ile tabia ya kwenda kwenye huo msimu wa kabla Idi kubwa, huwa tunaenda kidogo pale kufanya usafi kwenye makaburi. Lakini pia huu mwezi Agosti ni mwezi ambao niliweza kumpoteza Mbalamwezi tarehe 14. Ndio siku ambayo Mbalamwezi aliokotwa barabarani akiwa amepata ajali. I don't know kama ilikuwa ni ajali, lakini ilikuwa ni ajali kwa mujibu wa askari. Kwa hiyo ni mwezi ambao tulihisi hatuwezi kuingia sokoni tena, hatuwezi kutambulisha kitu kipya tena sokoni kabla hatujakirehemu wala kukiombea kiumbe ambacho kilikuwa ni bora sana kwenye maisha yangu. Ni mshikaji ambaye alikuwa ni mtu mkubwa sana kwenye maisha yangu, kutokana na tulipopita, kutokana na hustling zetu, kutokana na mipango na mikakati yetu. Na moja kati ya mkakati ambao tulikuwa nao ulikuwa ni kuweza ku raise vijana. Kwa hiyo kwa sababu na mimi Rhino, mwezi huu ulikuwa ni mwezi ambao tunataka tu raise vijana na kupitia organization yetu ya free organization ya No More Jokes ambayo sasa hivi tunaifanya kwa record label. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo jema sana sisi kwenda pale kuweza kulipalilia lile kaburi na kuweza kuandaa mazingira mazuri ili angalau hata mtu aliyekuwa anasikia kuhusu Mbalamwezi na akamjua kwa ukubwa na yuko mkoani, siku akija akienda kwenye kaburi la Mbalamwezi, basi mashallah aone kabisa ni kaburi ambalo linajiridhisha. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kuliboresha zaidi na liweze kuwa kaburi ambalo ni safi kabisa na aweze kuishi kwenye heshima ambayo ni anastahili.
tuseme No More Jokes iko chini ya The Mafik.
No More Jokes iko chini ya Rhino King, sio The Mafik. Mimi niko na managers wangu, niko na JR Junior ambaye ndio general manager wa No More Jokes. Niko na Chaff Boy ambaye yeye ni brand manager wa hiyo. Niko na Cash, niko na Bito ambaye ni producer, niko na John Blaze ambaye ni producer, na niko na msanii ambaye anaitwa Levo ambaye ndio brand new artist ambaye tumemtia hapo kwa hiyo record label yetu.
Na hii recording label kwa nini imekuwa mapema sana na hujawahi kuzungumza kama The Mafik na wewe ndo basi tena?
The Mafik, mimi niko The Mafik, mimi ni leader wa The Mafik. The Mafik ni mimi, mimi ni The Mafik, The Mafik ni mimi. Lakini moja kati ya nia yetu sisi The Mafik ilikuwa ni ku raise vijana ambao ni type yetu, The Mafik generation. Lakini ndoto ilikuwa imesimama baada ya kumpoteza Mbalamwezi kwa sababu tulipata mambo mengi, changamoto, unajua zile kuweweseka vijana, tuna experience na hicho kitu, hatukujipanga kumpoteza Mbalamwezi katika situation kama ile. Kwa hiyo mimi kama Rhino, kwa sababu ilikuwa ni kitu ambacho ni dhamira na mkakati ambao ni mkubwa, ndio maana nitafuta watu ambao wanajielewa, nikamtafuta JR Junior, nikatafuta na wadau wengine, wanangu Chaff Boy, tukakaa chini tukajaribu tukadiscuss kwa ukubwa, na mwisho siku tukapata majibu kwamba we can do it kwa namna yoyote, kwa sababu shida yetu sisi ni kuwasaidia vijana, ku raise vijana wenye type ya uimbaji kama sisi, vijana wenye njaa, vijana wenye shida na maisha, vijana wanaotegemea muziki kubadilisha maisha yao. Unajua kuna wasanii kwenye game ambao wanafanya muziki kwa sababu wapate fame then waishi maisha yao wanayotaka. Lakini kuna vijana ambao wameambia wazazi wao kwamba mimi naenda mjini kutafuta maisha, nitaimba, nitakuwa star, nitakuja kujengea nyumba mama yangu. Anapitia njia gani? Anatumia mbinu gani kuweza kutimiza ahadi hiyo kwa mama yake? Kwa hiyo sisi tumekaa kama vijana, tumeweza kuandaa hiyo No More Jokes kwa sababu ya kuweza kuwaandaa vijana. Kama unataka kuwa star, basi lazima kuna mambo yao yajue kwamba star lazima ukabiliane nayo. Lazima ujue kwamba kuna bajeti lazima uwe nayo. Lazima ujue kwamba kuna porokoshani hizi na hizi, ushanielewa? Kwa sababu vijana wengi wanahisi kwamba kwenye muziki ndio njia rahisi. Lakini sisi No More Jokes tunaambia kwamba muziki sio njia rahisi, muziki ni kazi ambayo sisi tunalea familia zetu, tunaishi maisha mazuri mjini kwa sababu ya muziki huo huo. Kwa hiyo kama wanataka kuishi kama sisi au wanataka kuishi zaidi yetu sisi, kuna njia ambazo lazima wazipate ambazo No More Jokes tumezitengeneza, na kila kijana atakayepita kwenye mikono yetu atakuwa ni kijana ambaye lazima aone manufaa ya muziki tofauti na vijana wengine.
Mwenzio Hamadai anakuwa benefited na hii No More Jokes.
Nafikiri uongozi wangu wanakaa chini kulitengeneza hilo swala kwa sababu sisi ni brothers, unajua hii The Mafik ni mimi na Madai. Kwa hiyo hilo swala kiufundi silijui kwa sababu sisi tumetengeneza No More Jokes haikuwa kwa sababu ya The Mafik.
The Mafik ipo na tupo sisi wawili, lakini No More Jokes ni kitu kingine. Kwa hiyo viongozi watakaa wao watatoa taarifa zaidi kuhusu The Mafik na No More Jokes. Lakini mimi nilikuwa nimeshauri kwa sababu No More Jokes ni strong sana na ni brand kubwa, ni record label kubwa. Yaani kwenye upande wa team The Mafik ni group, yani ni artist mimi na Madai, lakini No More Jokes ni brand ambayo iko na management na kila kitu. Nikajaribu kutoa ushauri wangu nikasema kama itafikia makubaliano ya sisi The Mafik na No More Jokes, basi tunaweza tukasainiwa hapo pia, kwa sababu ni kitu ambacho kina future. Yes.
Management yako ambayo unayo sasa hivi, Jera Junior tumefahamu ni radio presenter na nini, experience zao zikoje, labda kuipush No More Jokes kwenda mbele?
Cha kwanza kabisa CV tu ya Jera Junior inajitosheleza kuonyesha kwamba hakuna kitu ambacho kitayumba. Achilia mbali watu ambao wako chini yake. Namzungumzia yeye sana kwa sababu ni mtu ambaye anaweza, yani anajua kwamba mwanamuziki anatakiwa afanye nini ili aweze kufika, kwa sababu yeye amekaa sehemu ambapo alikuwa anawafikisha wanamuziki, sio, unanielewa? Kwa hiyo na yeye pia amekuwa hapa kwa sababu sisi hii hapa ni kama charity, tunawasaidia vijana wa mtaani. Kwa hiyo amependezwa nacho kitu, ndio maana yuko na sisi na ndio maana anatusimamia sisi kuhakikisha kwamba hakuna kinachoyumba. Kwa hiyo JR Junior ni mtu ambaye ni sahihi sana kwenye hili swala, na hatuna mipaka, milango yetu haijafungwa. Kama kuna mtu ambaye anahisi kwamba naye pia anaweza kusababisha No More Jokes kafika sehemu yoyote, basi anaweza kumcheck JR Junior, wakakaa wakajadili, iwe kwa kuwekeza, iwe kwa kuja kujiwekeza yeye mwenyewe, iwe kwa kumleta mtu ambaye whatever it is, lakini kikubwa ni kwamba we need someone ambaye pia anahisi kwamba yeye, yani hii ni platform ya vijana kuweza kujitanua. Kama wewe ni una talent ya kuweza kufanya chochote kwenye No More Jokes, just njoo ufanye presentation, tukihisi kwamba kina faida tunaondoka na wewe.
Tuzungumze kidogo kuhusiana na solo projects. Amadai amekuwa anafanya several solo projects zikiwa zinaenda na nini, lakini umekuwa umedelay kidogo. Ilikuwa ni tatizo ni nini? Ulikuwa unasoma gap ama ulikuwa hauko tayari?
No More Jokes nilikuwa nina mpango wa kuweza kumsimamisha artist ambaye niliahidi kumsimamisha. Kwa hiyo project zangu mimi zipo, na alafu pili mimi sishindani na ndugu yangu, sisi tunafanya kazi. Kwa hiyo kama yeye akitoa ananirepresent mimi pia. Kwa hiyo akimuona Madai ina maana wanajua ni ndugu yake na Rhino. Kwa hiyo it's the same same. Kwa hiyo akiachia kazi yeye, mimi kwangu ni faraja, na ndio maana hata mimi sijaachia, ameachia kijana wangu ambaye ameshirikisha, kwa sababu mimi sina uharaka wa kutoa kazi, kwa sababu kazi zipo za kutoa. Kikubwa ni kwamba Watanzania wapate tu bidhaa ambayo ni safi na bora na kwa wakati ambao wanastahili.
Kuna kipindi cha nyuma kidogo Traveler alikuwa anawamanage nyie kama The Mafik, still bado anafanya hiyo kazi?
Mimi nafikiri sio mzungumzaji sana wa hilo swala kuhusu mambo ya mimi ni mtu ambaye niliingia makubaliano na Traveler kuhusu The Mafik. Na sijakaa na Traveler kikao cha kusema kwamba tumevunja makubaliano ya wewe kusimamia The Mafik. Ushanielewa? Ndio maana nikasema kwamba hayo maswala sasa hivi ni mtu ambaye nimeenda nimepata workshop ya kuhusu management na kila kitu. I know kuna vitu vingine ambazo naweza nikazungumza hapo baadaye vikaja kuniletea shida, kwa sababu sijui kitu gani kitatokea baina ya management, baina ya timu yangu na timu ya Traveler. Kwa hiyo mimi ninavyotambua ni kwamba sisi na Traveler mkataba wetu umekwisha, sisi na The Mafik na Traveler, lakini hatujakaa ile kuzungumza kwamba we done au tumeongeza contract, ushanisoma. Kwa hiyo nafikiri swala JR atapokaa na Traveler wataweza kuzungumza vizuri na kuweza kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda kwenye mtiririko ambao ni sahihi na msafi
Mlinufaika kuwa chini ya management ya Traveler?
sana. Ni wasanii ambao tulikuwa tunapata video ambazo zina quality bora, mpaka Traveler watu walimwambia kwamba unawapendelea sana The Mafik, lakini Traveler is a good guy. Traveler is a good guy, anajua namna ya kuweza kumtreat msanii, na ndio maana angalia wasanii wake wanapata video kali sana, na naamini ni moja kati ya kitu ambacho, moja kati ya watu ambao wanatakiwa watu kufocus kuhusu wao. Traveler ni mtu ambaye yuko very peace sana, ana manage artist anavyotakiwa kumanejiwa, ushaelewa? Yes.
Turudi kidogo kwenye lifestyle. Rhino ni mchizi mwenye mabavu sana, yani mtu wa short temper na nini, au sio? Eh? Sometimes ni mtu ambaye yani watu wengi wanahisi kwamba kushindwana na watu ni faster sana. Is it true?
Hapana, nisingeweza kuwa na watu wengi ambao tunafanya nao kazi. Mimi sishindani na mtu. Alafu pili, mimi siwezi kuigiza. Nitakuwa mimi tu kwa sababu nataka watu, mtu akinijua mimi ndio inakuwa vizuri, kwa sababu sometimes anaweza kanivumilia kwa mapungufu yangu, kwa sababu kila mwanadamu ana mapungufu yake. Kwa hiyo mimi huwa sifichi ile karakta yangu. Mimi sina short temper kama watu wanavyosema. Mimi ni good friend. Kama mtu akikaa karibu na mimi, mimi am a good friend. Lakini mimi siwezi kuvumilia ukafanya utoto alafu nikakuacha. Nitakuambia, kwa sababu ndio maana nimekuja na slogan ambayo ni no more jokes. Ukileta utani sehemu ambapo utani hautakiwi, Siwezi kukunyamazia, nitakueleza. Na ndio maana hata sisi kwenye timu yetu sote ni vijana kwanza, tunazungumza. Umenielewa? Mimi JR akiona nafanya kitu ambacho ni kimakosa, hata mbele ya mtu ananiambia, kwa sababu ikiniuma next time nitaogopa siniambie tena mbele ya mtu. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nikiwa ni mtu ambaye nina discipline mbovu, nitaona labda JR anataka kunicontrol, lakini yeye kazi yake ni kunicontrol mimi kweli kama inavyotakiwa. Kwa hiyo sometimes mtu akifanya majukumu yake na mtu hayuko tayari kutekeleza majukumu yake, ndio anaona kwamba ni mambo fulani ya ugomvi, lakini kama ni unatekeleza majukumu yako ipasavyo, sidhani kama unaweza kugombana na mtu.
Inawezekana The Mafik waka release any project chini ya No More Jokes.
Ndio maana nikasema kwamba nimemwachia JR ajaribu kulifuatilia swala kwa ukubwa, kwa sababu No More Jokes ina kila kitu cha kuweza kufanya The Mafik ikasimama pale ambapo inatakiwa kusimama. Na The Mafik sisi tupo tayari kufanya kazi na mtu ambaye tunahisi kwamba ana manufaa na sisi. Ushaelewa? Kwa hiyo nimeongea na general manager wa No More Jokes, nikajaribu kumfikishia hiyo taarifa. Sawa? Nafikiri yeye anajaribu kulichuja kuangalia kama tutamlipa au la, kwa sababu yeye plan ya No More Jokes ilikuwa ni kuweza kusaidia vijana ambao wako mtaani. Lakini sasa mmoja kati ya watu ambao ni wanafamilia au waanzilishi wa No More Jokes, na mimi ni mmoja wao. Tena mwenye nafasi ya juu sana. Kwa hiyo kwa mtazamo wangu, ili tuwe mfano, ni lazima sisi wenyewe tuweze kuvaa hilo koti ili kuweza kuwaaminisha watu wengine kwamba No More Jokes ni sehemu salama. Lakini mapokezi au mwitikio wa msanii ambao tumemintroduce jana kwenye press conference yetu umekuwa ni mkubwa sana. Nimeona wasanii kama Mario, Barnaba na wengine wakubwa wameweza kushow love waziwazi kuonesha kwamba we support this program. So shukrani kwa mtu yote ambaye ana support, na kikubwa ni kwamba tu vijana waweze kufika. Ukimsupport level, ukisupport No More Jokes, umesupport street. Kwa hiyo tu support mitaa ili maisha yaweze kuendelea.
Before sijarudi kwa level, nataka nijue kucha zina nini hizi mzee?
Hizi kucha ni fashion. Unajua kwenye maisha kila mtu ana kitu ambacho anapenda kufanya. Alafu ukizingatia mimi ni bidhaa moja ya gharama sana. Mimi tu maisha yangu, mimi napenda sana mwili wangu, mimi napenda sana kuwa mimi kama nilivyokuambia mwanzo. Kwa hiyo napenda kufanya kitu ambacho kinanifanya mimi nisikie niko na amani. Yaani kile ambacho nahisi kwamba, alafu pia unajua mimi narudia sana kwanza, mimi ni bidhaa ya gharama sana. Kuuzika kwangu ni mbinu zangu mimi mwenyewe za kuweza kuuzika. Ushanielewa? Kwa hiyo ninapopaka kucha rangi kwa mapenzi yangu, sidhani, kwa sababu hakuna kucha zimeandikwa sijui kupaka kucha rangi ni anatakiwa pake mwanamke hapa. Anapaka mtu ambaye anahisi kwamba yeye zitamfanya aonekane yuko kwenye grade fulani. Ni unisex. Ndio maana watu wanakuambia eti paka sio kidole cha mwisho sio nini, alisema nani? Nani alitunga sheria?
Wewe tuseme hapa sasa hivi uko comfortable sana yani.
Sana. Niko comfortable sana, na ningekuwa naweza kuvaa viatu ningeonyesha hata kwenye miguu yangu nimepaka pia, kwa sababu yani it's good.
Yaani mpaka vidole vya miguu umepaka pia.
It's original, yeah. Yani na feel comfortable.
Bana, umetisha sana mzee wangu. Hiyo confidence ambayo unayo ya kufanya hivi vitu mzee wangu, iendelee kwenye mambo mengine man.
Ndio maana nikakwambia No More Jokes, kwamba nimeonyesha watu. Unajua kama wewe umetafsiri sasa nilivyotaka watu watafsiri. Tunaposema kwamba tuna No More Jokes, ni No More Jokes. Tunafanya kitu ambacho tumetarget na mpaka tuone faida yake. Basi nafikiri ndipo nimeeleweka. Kwa Mtanzania ambaye ana akili kubwa amenielewa tunafanya tunamaanisha nini. Yeah, sure.
Basi poa, tunamaliza hivi. Kuna kipindi hivi mlikuwa mna collaborate na The Cute, yule dada yule. Lakini za kitani zikasema kwamba yule bebe bana alikusanya vya kwake kwa mzungu wake akatimba The Mafik, au sio? Ile story ilikuwaje?
Mimi sijui sana kuhusu habari za Z. Z ni mshikaji wangu, ni mdogo wangu, ni dada kwangu kwa sababu ni, ushanielewa. Na mambo yake personal mimi mengi sijui. Lakini sisi The Mafik tulikuwa ni kama brothers kwake na tumefanya naye kazi kwa sababu ya kuweza kumsupport, kwa sababu ni dada ambaye ameachia kazi nyingi, anapambana sana kuhusu muziki wake. Kwa hiyo sisi kuwa karibu na Z ilikuwa ni sababu ya kuweza kumsupport Z, kwa sababu unajua wanawake wengi Bongo hawasapotiwi, kila mtu anatoa sababu zake. Kwa hiyo sisi kumsupport Z ilikuwa ni ile ile mwendelezo kwamba lazima tumsupport. Alafu pia tulikuwa record label moja, yeye alikuwa yuko kwetu studio na sisi kwetu studio. Kwa hiyo ilikuwa ni family stuff. Yeah, sure.
Hebu tuaminishie Watanzania wanakucheck pale. Mshikaji ambaye mmemsajili sasa hivi kwenye brand yenu ya No More Jokes ana vigezo vyote vya kuwa big artist.
Kabisa. Kabisa. Kabisa, ana character yake. Niko original. Unajua mimi nikisema niko original, nasema mtu yuko original namaanisha yuko original. Mimi na JR yuko original, ambaye ndo meneja wake mkubwa wa msanii na meneja wangu mimi.
Huyo msanii yuko original, anaitwa Levo. Kwanza hata anavyoongea ni mtu nimemtoa Geita, unajua. Sio nikizungumzia Levo usifikiri kitu cha kawaida. Ni msanii ambaye nimempata kwenye challenge, nimeenda kumfuata Geita nyumbani kwao kwa wazazi wake. Nimemleta Dar es Salaam. Jamaa na energy, sio bisho, sio kwamba ni nini, hapana, yuko simple the way yuko, lakini the good thing kwenye maisha yangu na yake ni muziki wake. Kwenye muziki wake ni 5 star artist wa Tanzania, wakisema kwamba Levo go, Levo anaenda. Na JR atasema Levo anaenda, na JR ndio sauti ya wananchi, Rhino King ndio sauti ya wananchi, No More Jokes ndio sauti ya wananchi. Levo ni A-list artist in next 3 months. No More Jokes.
Lebo nyingine zina pesa, zina invest sana kwa artist wao, wanafanya mambo makubwa sana, investment inaonekana pia, si ndio? Plan yenu kwa jamaa ikoje? Any release tayari imeshatoka? Kuna jambo lolote la kutengeneza trend as they said?
Sisi ni No More Jokes. Sisi ni No More Jokes. Naambia Watanzania sisi ni No More Jokes. Ukisikia sauti yangu ni No More Jokes. Kwa hiyo kama wewe unataka kufuatilia huu mchezo, mfollow Levo NMJ kwa page yake, mfollow JR Junior kwa page yake, mfollow Chaff Boy kwa page yake, ni follow mimi Rhino King kwa page yake. Hapo ndio kuna taarifa zote kuhusu sisi. Sisi ni No More Jokes. Nunua popcorn zako, kama unakunywa Coca au Pepsi au si whatever it is, au kinywaji yoyote, weka pembeni yako, alafu watching out.
Bana, big time bro.
Mungu akubariki sana.